Kama hamjui ndio hapa sasa.
Bado chakula.
Nyie hamfuatilii makaratasi. Mimi ni doctor by professional. Nafuatilia makaratasi. Unaona vizuri? Kwa mwezi ni milioni 6 na bwana milioni 644. Kwa mwezi huu mapato ya Simba kila mwezi kupitia endorsement, maana yake Mbeti watoa milioni 200. Azam TV watoa milioni 200. Na wadhamini wengine milioni 100. Jumla milioni 500. Kwa kila mwezi Simba ya deficit ya milioni ngapi? 500. Kwa upande wa mishahara tu, sio kusafisha timu, sio kuweka kambi, sio kulipia viwanja vya mazoezi wala viwanja vya nini vya mechi. Unanielewa vizuri? Sasa bilioni 2.4 kila mwaka inatosha? Wakati huo mwekezaji Mohamed Dewji Mo ndio mwenye kivuli cha uwekezaji. Kwa pesa tangu alipotoka kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba mpaka leo hatoi pesa za ziada, inabakia ile tu bilioni 2.4. Kwa uongozi wa Simba unasahau kupata hela zingine. Ndio maana unaona hata wachezaji ambao tunapata wengi ndio tunawachukua ambao mikataba yao imeisha.
Wakina Jobe hao.
Nakuuliza swali, ni mchezaji gani Simba amechukua ambaye amevunja mkataba? Ukinijibu unaondoka na milioni hapa.
Chasambi.
Ni mchezaji gani ambaye Simba imempata
Pro ama wa ndani?
wa ndani wa kimataifa ambaye Simba imevunja mkataba wa mchezaji?
Ladack Chasambi.
Nani?
Ladack Chasambi.
Imevunja mkataba?
Alikuwa na mkataba na mtumishi.
Tuendelee. Umesikia dadangu? Kwa wachezaji wote ambao tunapata sisi, ni mikataba imeisha ndio tunawachukua wa bei nafuu, kwa sababu hatuna msuri wa kufanyaje wa kugombana nao. Mchezaji pekee ambaye alikuwa alivunjiwa mkataba ni Stephane Aziz ambaye tulikuwa tunataka tumvunjie mkataba kwa dola 350,000.
Ikawaje?
Klabu ya Simba ikawa imegoma kutoa zile pesa. Trageni akasema ni hela nyingi, husu mchezaji mwenye hadhi hiyo kupata milioni 200, dola 350,000.
Leo ndo mfungaji bora ligi yetu.
Sikia sasa nikwambie dada, unakatiza utamu.
Eh.
Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza kumuona Stephane Aziz Ki, kwa sababu tukutana naye kwenye mechi ya kimataifa akiwa na ASEC Mimosas, ofa yake ikiwa dola 350,000. Hapo ni nje ya hela ya wale mawakala wake. Unaelewa? Kuja kwenye jopo la bodi ya kurugenzi, Trageni kakataa hii hela nyingi sana bana mchezaji huyu. Mimi na mchezaji mwingine. Yanga wakaenda wakatoa dola 350,000, wakaongezea dola 50, dola 400,000. Aziz Ki paka anafika Yanga ni milioni 948 ile zimetumika kuvunja mkataba wake. Sio, ni vizuri? Na ndio maana paka dakika hii hajasaini na Yanga kwa timu yote. Anataka apewe bilioni 1.3. Bilioni 1.3 na mshahara wa milioni 54. Ndio kwa sababu mchezaji pekee ambaye ndio Simba tungevunja naye nani mkataba. Onana mkataba kwa umeisha kule nani kule Rwanda, Lion Sport Lion. Lakini pia Shema Fondo the same. Kwa hiyo wachezaji ambao tunapata ni hawa ambao bajeti yetu ni ndogo. Kama Mohamed Dewji Mo ana kimvuli cha uwekezaji na yeye tunajua ni bosi wetu, ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Kwa nini asitoe pesa? Mbona wakati yeye alipokuwa ni mwenyekiti wa klabu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba alikuwa anatoa pesa. Alikuwa anatoa pesa nyingi. Jambo fulani linahitajika, huyo hela yake kwa mfuko wa shati. Sasa hizi hela Mohamed Mo sio haiko mfuko wa shati. Kuna wakati tulikuwa tunamsajili mchezaji mmoja, nawaambia za ndani sasa hizo.
Unasikia nini?
Kuna mchezaji mmoja kwa kumsajili ikapelea dola 60,000.
Nani huyo?
Nakumbuka ilikuwa Shemaloni, sababu Shemaloni kaja kwa dola 150,000. Mohamed Dewji Mwai tafutwa apatikane kwenye simu, yuko Abu Dhabi.
Eh?
Yupo? Anakuuliza swali, unagombania mchezaji na Yanga. Wewe bosi wenu hapatikani kwenye simu. Viongozi mnahangaika, mtampata mchezaji?
Karibu faster. Dokta, inasemekana kwamba sio Aziz Ki.
Kaka, nikiwaambia ukweli watu kuna washombeshombe huko mtaani wasojelewa, wanaanza kuniataki. Mo Dewji hatoi hela Simba saizi, na mimi natumia makii. Kama kweli atoa hela aje kuprove.
Dokta.
Mimi binafsi hata wao wanakuambia oh, Mo katoa hela, kuna watu kibao wanaposti posti. Oh, Mo katoa hela, simu itakuwa vizuri. Waulize unaona, wakikupa namba ya Mohamed Dewji, wakikupatia, mimi nakupa 100,000 hapa. Mimi ndio peke yangu na namba ya Mohamed Dewji. Hii hapa. Mama, na peke yake na mimi ndio nawasiliana naye. Hii hapa. Na namba ya Abu Dhabi na ya ndani na nani? Na namba ya hapa na ya Abu Dhabi. Mo Dewji. Mimi peke yangu. Hao wengine wote waongo. Wanakuambia tumeongea na Mohamed Dewji anatoa pesa.
Shusheni maiki chini jamani.
Waongo. Sio nzuri. Mo Dewji. Waongo huyu hapa.
Asishiki na njoo shika
Ha? Jamani, hizi sio messages.
Hebu mpigie tuone kwanza.
Eh? Hizi hapa. Unaona? Namba moja hapa. Hii ndio namba yake. Namba.